Mnamo tarehe 12 April mwaka 1961, dunia ilishuhudia binadamu wa kwanza aitwaye Yuri Gagarin kutokea nchini Urusi akisafiri nje ya dunia, yaani kusafiri kwenye space. Gagarin alianza safari yake majira ya saa 3 na dakika 7 asubuhi majira ya Moscow, akiwa na chombo kilichoitwa Vostok 1 spacecraft na kuzunguka dunia kwa muda wa saa 1 na dakika 29, kisha akatua majira ya saa 4 na dakika 55. Tukio hili linafuatiwa na msululu wa safari za binadamu angani zilizofanywa na wanaanga kadhaa. Licha ya kutofautiana majina na utaifa, wanaanga hao walikuwa na jambo moja wanalofanana, wote walikuwa weupe, na hii inafanya stori ya mtu mweusi wa kwanza kwenda angani kuwa stori ya kipekee. Hivyo leo tutaangalia historia ya mwanamke aitwaye Mae Jemison ambaye aliweka rekodi ya kuwa mwanamke wa kwanza mwenye asili ya Afrika kusafiri kwenye space, yani anga za mbali, akifanya kazi kwenye taasisi ya anga ya Kimarekani inayofahamika kama NASA. Video hii iliombwa na mtazamaji wangu Bernard Maliwa. Mimi naitwa Justin Shedi. Sasa twende kazi. Mae Carol Jemison alizaliwa huko Alabama nchini Marekani mnamo tarehe 17 Oktoba mwaka 1956 akiwa ni mtoto wa tatu wa Charlie na Dorothy Jemison. Baba yake alikuwa ni msimamizi wa matengenezo katika taasisi fulani ya ufadhili na mama yake alikuwa ni mwalimu wa Kiingereza na hesabu katika shule iliyoitwa Ludwig van Beethoven Elementary School iliyoko huko Chicago, Illinois. Tangu akiwa mdogo, Mae alijua kuwa anatamani kusoma masomo ya sayansi na aliamini kuwa ipo siku atasafiri kwenye anga. Wazazi wake walikuwa wakimuunga mkono katika masomo yake. Mae anadai alipomwambia mwalimu wake wa nasari ya kwamba anataka kuwa mwanasayansi, mwalimu huyu alidhani kuwa anataka kuwa nesi. Siku moja alinukuliwa akisema, nukuu, "Kila mtu alifurahishwa na anga, lakini nakumbuka nilikasirishwa sana kwamba hakukuwa na wanaanga wanawake." Mwisho wa nukuu. Baada ya kuhitimu katika shule ya Morgan Park High School mnamo mwaka 1973, Mae alijiunga na chuo kikuu cha Stanford akiwa na umri wa miaka 16. Katika mahojiano aliyoyafanya katika gazeti lililoitwa The Des Moines Register, anasema ilikuwa ngumu sana kwenda Stanford University, ila kiburi chake ndicho kilichomsaidia. Akaongeza kwa kusema kuwa katika jamii iliyotawaliwa na wazungu, kiburi kinahitajika. Akiwa chuoni hapo, alipata nafasi ya kuwa kiongozi wa umoja wa wanafunzi wenye asili ya Afrika uliokuwa unaitwa Black Students Union. Pia aliongoza taasisi ya muziki wa dance iliyoitwa Out of the Shadow. Baada ya kuhitimu masomo yake, alitafakari kuwa aidha asomee mambo ya matibabu au aendelee katika muziki. Baada ya kuhitimu mwaka 1977, alipata shahada katika sayansi na kemikali pamoja na uhandisi, lakini pia shahada ya sanaa katika Afrika na masomo kuhusu Wamarekani wenye asili ya Afrika. Lakini kutokana na matamanio yake ya utotoni, aliamua kutuma maombi kwenye taasisi ya anga ya NASA. Mae alienda tena kuhudhuria masomo katika shule ya Cornell Medical School, na wakati wa mafunzo yake alisafiri hadi Cuba kufanya utafiti uliofadhiliwa na shirika la wanafunzi wa Kimarekani la utabibu, na akaelekea hadi Thailand ambako alifanya kazi katika kambi ya wakimbizi wa Cambodia. Lakini pia alifanya kazi na taasisi ya Flying Doctors iliyopo Afrika Mashariki. Katika miaka yake ya masomo akiwa Cornell Medical School, baada ya kuhitimu shahada yake ya medical doctor mwaka 1981, aliingia katika kituo cha matibabu cha Los Angeles County mnamo mwaka 1982 na alifanya kazi kama daktari mkuu wa Roslos Medical Group. Mae alijiunga na wafanyakazi wa taasisi ya Peace Corps mwaka 1983 na alihudumia kama afisa wa matibabu hadi mwaka 1985. Aliwajibika katika masuala ya afya ya wafanyakazi wa kujitolea wa Peace Corps waliokuwa wakihudumia nchini Liberia na Sierra Leone. Safari za ndege za Sally Ride na Guion Bluford mwaka 1983 zilimtia moyo sana Mae kutuma maombi kuwa mwanaanga. Mae alituma maombi kwa mara ya kwanza NASA mnamo mwaka 1985 mwezi Oktoba, lakini NASA ilihairisha uteuzi wa wagombea wapya baada ya maafa ya Space Shuttle Challenger ya mwaka 1986. Mae alituma maombi tena mwaka 1987 na alichaguliwa kati ya takribani waombaji 2000 na akawa mmoja wa watu 10 waliochaguliwa. Mae aliendesha misheni ya kipekee ya anga Kutoka tarehe 12 hadi tarehe 20 Septemba mwaka 1992 kama mmoja wa wafanyakazi saba katika chombo kilichoitwa Space Shuttle Endeavour. Walikuwa kwenye misheni iliyoitwa STS-47, misheni ambayo walishirikiana Marekani na Japan. May alitumia masaa 190 dakika 30 na sekunde 23 angani na kuizunguka dunia mara 127. Wafanyakazi waligawanywa katika zamu mbili na May alipewa blue shift. Katika kipindi chote cha misheni ya siku 8 alisimamia vizuri na kufanya kazi kwa ufanisi wa hali ya juu. Baada ya kurudi kutoka angani, May alijiuzulu NASA mnamo Machi mwaka 1993 na aliacha kazi kwa nia ya kuanzisha kampuni yake. Meneja wa mafunzo ya NASA aitwaye Homer Hickam, ambaye alikuwa akimfundisha May, alisikitika sana kwamba mwanafunzi wake ameondoka. Baada ya kuondoka NASA, May alihudumu katika bodi ya wakurugenzi ya World Sickle Cell Foundation. Mnamo mwaka 1993 alianzisha The Jemison Group Inc., kampuni ya ushauri ambayo inazingatia athari za kitamaduni za maendeleo ya teknolojia. Pia May alianzisha taasisi ya Dorothy Jemison for Excellence na akaipa jina hilo kwa heshima ya mama yake. Mbali nayo, Jemison alijenga studio ya dansi nyumbani kwake na kutoa mafunzo mbalimbali kuhusu muziki wa Kiafrika na jazz. Lakini pia May ni mwandishi wa vitabu mbalimbali kama vile Find Where the Wings Goes, Moments from My Life kilichotoka mwaka 2001 na Discovering New Planets kilichotoka mwaka 2013. Na hivi sasa Dr. Mae Jemison ni profesa katika chuo kikuu cha Cornell University na anaishi huko Texas. Licha haya yote, May anapata heshima ya kuwa mtu wa kwanza tena mweusi kwenda angani, tukio ambalo ni la kihistoria ambalo kila mtu mweusi anapaswa kujifunza. Asante kwa kutazama video hii na kutakia wakati mwema, na tukutane tena kwenye video nyingine.